Mimi nataka tujifunze kitu hapa kwa habari ya huyu mwamba. Huyu kiboko ya wachawi ameondolewa kwa sababu nyingi sana ambazo ziko na mambo kadha wa kadha ambayo yako, lakini kitu ambacho nimejaribu kukiangalia kwa asilimia kubwa huwa inasomekwa kuwa moja kati ya changamoto ambazo ziko kwenye upande wake yeye ni kwa habari ya tozo, kutoza shilingi 500,000, lakini na sababu zingine kadha wa kadha. Lakini hii ya 500,000 hii tunaweza tukasema kama ni shilingi 500,000, ina maana kwamba serikali imewatetea wananchi wa Tanzania kwa sababu wametozwa shilingi 500,000. Lakini pia na hoja ambazo ameziongea yeye kama yeye ni hoja ambazo pia zina msingi fulani. Na mimi katika hilo nataka nitie neno ya kwamba okay, yani kwamba tumewasaidia Watanzania kwenye shilingi 500,000, bado hatujawasaidia. Jambo ambalo linatakiwa ni lazima tuwafundishe watu ili waweze kuelewa wapi wanaweza wakatoa na waweze kuijua vizuri maandiko na Bible, kwamba mtu anapokuja kuiba kwa njia hiyo au mtu anapokuja kudanganya kwa njia hiyo, watu waelewe jinsi gani ya kuweza kukwepa. Hasa leo hii tukamtoa huyu kwa sababu ya shilingi 500,000, lakini wakati huo wako wengine wataibuka wakitoza shilingi 1,000. Okay, imagine tu kwamba huyu mwamba huyu angeachana na mambo ya 500,000, angefanya shilingi 2,000. Ina maana angefanya shilingi 2,000, huyu mwamba angekuwa ameshapita tayari. Manake asingeweza kufanyaje kuondolewa. Kwa kama sababu ya 500,000, manake ikafanya hiyo, lakini ziko sababu nyingi, lakini sababu ya 500,000 mimi nimekalia sana kwenye hela, nje na mambo mengine. Okay. Wako wengi ambao wapo wanatoza, na maandiko kama yanavyosema ya kwamba mmepewa bure toeni bure, ndio kitu ambacho tunazungumziwa. Bible yetu ndio kitu ambacho inaongelea kwamba mmepewa bure toeni bure. Hilo ndio jambo ambalo ni la msingi zaidi kuliko vitu vingine vyote. Hasa huyu mwamba huyu yeye maana yake aliweka kiwango kikubwa. Kwa hichi kikaenda kikagusa kwa maelekezo, kienda kikagusa, ni kweli. Lakini sasa tukumbuke kwa bado wako watu wa namna hii. Wako watu ambao wameweka viwango vidogo vidogo. Je, ni kwamba wale ambao wanaweka viwango vidogo, mfano kama mimi labda nikaanza kufanya mambo ya hela, nikaweka kiwango cha shilingi 2,000 au nikaweka kiwango cha shilingi 5,000, je, itakuwaje? Yani usalama wa watu wale itakuwaje? Kwa mwisho wa siku kama tunasaidia, basi tuanze na wao pia hata wa 2,000, tuanze na wao wanaweka 1,000, nao wanaweka, kwa sababu watu ni kama tayari biashara fulani, lakini kwa maelekezo ambapo watu wanayafafanua na kila mtu atakavyokuwa amefafanua, unaweza ukamwangalia na ukamuelewa. Okay. Jambo lingine natamani pia tuwaasi watu ambao wanakuwa wanahusika na kwenda kwenye hizo huduma hizo au kufuata vitu vya namna hiyo na kutoa zile fedha. Jambo lingine nataka tuwaasi kwamba jamani, tusome sana Biblia. Yani tusianze, yani tutadanganywa sana na yatatokea mambo mengi sana. Haya yanawezekana yakawa yametokea ni kwa sababu ya kwamba ni hivyo, kwa sababu limeibuka kwa namna hiyo, lakini yatatokea mengi na sio haya tu. Maana yake kadri tunavyoenda mbele vitu vitazidi kuibuka, lakini jambo la msingi tukae kwenye Bible ya kwamba Bible inasemaje. Maana yake mmepewa bure, toeni bure. Kama sasa mmepewa bure, toeni bure, basi tuelewe kwamba mmepewa bure, toeni bure. Hivyo biashara inakuwa imeisha kwa namna hiyo. Hasa unaposema mmepewa bure, toeni bure, afu watu wanatoa na fedha, maana yake tunajua kabisa huyu amekiuka maadili. Hasa hata kama ingekuwa 500, hata kama ingekuwa 1,000, mfumo wa sadaka unaelekeza vizuri kwenye Bible, mfumo wa sadaka unafundishwa vizuri hata katika mafundisho watu jinsi wanavyofundisha, lakini sio katika mfumo huu ambao watu wamekuwa wakiutoa. Kwa hiyo mimi nafikiri niongee kwa namna hiyo na watu waweze kunielewa, na watu usipoelewa ni wewe, lakini inabidi upate kuelewa, kwa sababu sio kwamba mahali popote pale au vitu kama hivi mpaka tusubiri serikali ije ikusaidie. Mwisho wa siku tunakuwa kama sisi hatujafundisha. Tusubiri serikali ikusaidie, mwisho wa siku anakuwa kama watu hawajapita na kufundisha. Lakini inabidi wewe kama wewe, manake uelewe kwamba sehemu gani ya kwenda na sehemu gani sio ya kwenda. Kwa mimi ningesema kwa namna nyingine, ningesema tu kama sababu ni shilingi 500,000, wangemwacha tuendelee. Wangemwacha tuendelee, kwa sababu watu wanatoa kwa hiari yao, au wanatoa watu kwa yani wao wenyewe kwa kutaka, yani wametaka wao wenyewe, sio wamekandamizwa au wamefungwa pingu kwamba toa 500,000. Wakuta mtu anatoa yeye mwenyewe kwa hiari yake. Sasa kama mtu na akili zake timamu, anaenda anachomoa wallet yake anatoa. Ni mimi natoka hapa kwenye gari. Haya, naenda natoa hela yangu hapa. Kwa kama natoa hela yangu hapa, naenda kumpa hii hapa, afu naye ananipa labda kopo la namna hii. Mimi maana yake mimi ndo nimeridhia. Kwa hiyo ni kwamba watu kwa namna nyingine hawakutapeliwa, maana yake kutapeliwa inabidi uelewe lugha ya kutapeliwa. Kwa hiyo unaweza kuona kama namtetea, lakini mimi natamani watu wajifunze jinsi ya kufuata, kwa sababu ziko vitu vidogo vidogo. Huyu ameonekana kwa ukubwa, lakini yako mambo madogo madogo. Kwa hiyo natamani watu wajifunze. Mtu anaweza sasa unaingilia kama unaingilia, siingilii, ila natamani watu tuwafundishe kwamba waelewe. Lakini hapa huyu mtu alikuwa maana yake sio tapeli, mtu ambaye yani anaweza akasema akakudanganyishia. Mfano kama hapa nasema nakuuzia gari, afu baadaye kumbe sifanyaje, Kumbe baadaye hakuna kitu cha gari wala hakuna nini. Kwa hiyo hapo nakutapeli, mwisho wa siku anachukua fedha yako, kuna mzigo unaingia afu hauingii. Hapo tayari umeshatapeliwa. Lakini wale walikuwa wanatoa kwa hiari yake. Yaani mtu anatoa sadaka kwa hiari yake mwenyewe. Maana yake kwa amemconvince. Sasa sisi kama sisi lazima tuwafundishe watu kwamba kama ni maombezi na maombi lazima uelewe. Na mpaka watu kama walikuwa wanatoa, maana yake mimi niseme tu kwa asilimia moja au nyingine, maana yake tayari wale watu walimuelewa yule mtu. Kwa hiyo unaweza kuona kama namtetea, lakini wale watu tayari wameelewa. Lakini jambo lingine ambalo tujifunze ni kwamba tukumbuke kuwa Watanzania huwa wana hekima fulani. Watanzania wana namna ya busara, Watanzania wana unyenyekevu fulani. Ndio maana wa hapa kwetu hapa tunaona kama hawana shida. Wa hapa kwetu hapa tunaona kama hawana matatizo. Lakini ni wana namna pia ya hekima hata ya kuishi na vyombo vya dola, wana namna ya hekima hata ya kuishi na serikali yao, wana namna ya hekima hata ya jinsi ya kuishi na watu wa kwao. Kwa wao Watanzania huwa wana hekima fulani. Ndio maana tukiona huyu hata ujibuji wake, hata nini anavyokuja kujibu mitandaoni, hata anavyokuja kuongea mitandaoni, ni vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba huyu mtu kuna kahekima fulani kanaweza kamekosekana. Kwa wao Watanzania manake hata kama akikupiga atakupiga kwa hekima. Alafu kuna namna atajua. Ndio maana huyu kitu ambacho moja kati ya sababu ni kwamba maadili pia chonganishi, mambo chonganishi. Lakini Watanzania huwa vitu vya namna hiyo unakuta wao hawavifanyi. Lakini jambo la msingi ni kwamba tumfundishe mtu aelewe kwamba ni bure, sio fedha. Ukitoa fedha ni wewe, ukitoa mali ni wewe, lakini umetoa kwa hiari yako mwenyewe. Kwa hiyo kama umepigwa, umepigwa mwenyewe. Hata ungepigwa milioni, hata ungeweka milioni, pigwa tu, kwa sababu wewe umepigwa ni wewe, sio kwamba umelazimishwa au umefungwa kamba. Kwa hiyo natamani tujifunze kwa namna hiyo kwamba tujue kwamba ni bure, sio fedha.